Miujiza ya kifo. Hii ni moja ya somo linalovutia. Mimi ni mwanasayansi, na wakati ambapo unapojadili swali hili la kifo, watu hushangaa kifo ni nini, na ufafanuzi ambao unapata kuhusu kifo ni ufafanuzi wa kinyume, kwamba kifo ni kinyume cha maisha. Na maisha ni nini? Maisha ni kitu ambacho si hai, hauwezi tofautisha. Ikiwa una kiini na unapoangalia kiini hicho, moja ni hai na kingine kimekufa, na kina kemikali sawa na ina enzyme zile zile, ina kila kitu sawa, ila tu kitu kimoja kwamba imekufa. Na tofauti hii ni jambo ambalo hakuna mwanasayansi aliyewahi kueleza. Ni imekuwa rahisi kuisitisha maisha na kuirejesha, lakini haijawahi kabisa kuwa kifo kikarejeshwa katika uhai, kwamba kinapokwenda basi akirudi tena. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi na akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mtu akapewa uhai. Mwanzo 2:7. Je, ndivyo inavyosema? La, haisemi hivyo. Inasema na mtu akawa nafsi hai. Hivyo basi, tunapoangalia katika fungu hili tuna vipengele viwili. Kuna mavumbi ya ardhi, hiyo ndio hali halisia, yani nyenzo ambayo yenyewe haina maisha, na akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai, akampa uhai, akampa kitu kinachofanya kiumbe kisichoishi kuwa hai, na akakiita kiumbe hai. Hivyo basi, mchanganyiko wa mavumbi ya nchi pamoja na pumzi ya uhai ni sawa na nafsi hai. Hiyo ndio formula ya maisha. Pumzi ya uhai je, ni chombo hai? Je, ipo katika ulimwengu mwingine? Inaelea na ni kitu ambacho kinafikiria? Au je, ni nguvu zile, moto ule, ni metaboli, kwamba kile kitu ambacho hufanya kitu hai? Ni swali la muhimu, na Biblia inasema haupokei nafsi hai wakati ambapo mchanganyiko huu unapofanyika, unakuwa ama unafanyika nafsi hai. Kwa hivyo pumzi na shamaa, pumzi, roho, pumzi ya mtu, roho ya mtu. Hivyo basi pumzi mara nyingi hubadilika na neno roho au ruach. Kwa hivyo basi pumzi hii ni kitu ambacho kinafanya mtu kuwa hai. Kwa hivyo pumzi, unapofikiri katika hali ya usayansi, ni kubadilisha oksijeni, na kubadilisha oksijeni katika usayansi inaitwa metaboli. Kwa hivyo kiini hai hutofautiana na kile ambacho si hai kwamba ina metaboli. Kwa hivyo kitu ambacho kinachotokea pale kemikali ambacho mtu hawezi kurudia mara metaboli inapokuwa imetoweka. Hakuna mwanasayansi anaweza kujenga maisha. Anaweza weka vipengele vyote pamoja, lakini hawezi zalisha maisha. Hivyo basi pumzi hiyo, yani metaboli, cheche ya metaboli ni kitu ambacho huja kutoka kwa Mungu. Kila kitu kinachopumua, hiyo ndio maana yake. Neno roho inamaanisha ruach, roho, upepo, pumzi, akili, mpuliko, hewa, hasira, badiri, ujasiri, kinachokufanya kuwa hai, umetaboli, yani ruach, roho, pumzi, upepo huu. Kwa hivyo, nije ni chombo hai upepo huu au mtu binafsi? Wakati yeye anapounganishwa na mavumbi na ruach, ndipo anapokuwa chombo hai.
Formula inasema kwamba yeye anakuwa nafsi hai, yani nefesh, nafsi, maisha, mtu, akili, kiumbe, mwili mwenyewe, wewe mwenyewe unakuwa wewe. Hiyo ndiyo maana yake, na huo ndio ufafanuzi kutoka katika mlinganisho wa Kiebrania. Kwa hivyo wakati ambapo unaishi, kwa hivyo wewe ni nefesh hai, yani wewe ni nefesh hai, wewe ni nafsi hai, wewe ni ndicho chombo. Nyinyi si wawili, wewe ni mmoja. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula kwa uhuru, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula hakika utakufa. Mwanzo 2:16-17. Inamaanisha nini? Je, fungu hili linamaanisha kwamba ati kwamba siku utakapokula tunda utaweza kutengwa na utaisha milele katika wingu la tisa kama roho yako?
On cloud 9
Au inamaanisha kwamba mbili hizo zitatengwa na nefesh, kwamba itaweza kutoka katika nyenzo na Mungu atachukua ruach yake, yani maisha yake, roho yake aliyokupa, iliyokupa maisha, anayechukua, yani namrudia yeye, na kinachobakia ni nini? Ni mavumbi. Hiyo ndiyo maana yake. Hiyo ndiyo maana yake. Na ni jambo la muhimu ili tuweze kuelewa jambo hili, na hii ndilo jambo ambalo Biblia inavyosema. Lakini shetani anasema kitu kingine. Uongo wa shetani, hakika hautakufa. Mwanzo 2:3-4. Hivyo Mungu anasema utakufa hakika. Na kufa ina maana kutokuishi.
Means not
Ni wazi, lakini shetani anasema hapana, hamtakufa hakika, ambaye inamaanisha kwamba mtaishi.
Means that you will.
Katika ulimwengu wa sasa, je, ni nini kinachoaminiwa? Je, wanaamini kwamba watu hufa? Ama je, watu wanaishi kwamba wanaamini kwamba unaishi milele? Kwamba ukiwa mbaya unaenda katika mahala pa moto na ukiwa mzuri unaenda katika mahala pazuri. Ndiyo imani iliyoko duniani. Kwa hivyo sio mbaya kwamba ni kutoa tu chombo hiki cha nje na unazidi kuishi. Je, kuna shida gani hapa? Unaishi milele. Lakini Mungu anasema kwamba utakufa, na hapa shetani anasema hautakufa. Mmoja wao anadanganya na mwingine ananena ukweli. Warumi 6:23 nasema mshahara wa dhambi ni mauti, kifo.
3 says the
Kwa ajili Mungu anajua kwamba wakati utakapokula macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu, hata bora. Hivyo basi shetani anaahidi kwamba utakapokufa ama utakapokula tunda hilo hautakufa, utaishi maisha ya milele na utakuwa kubwa na bora na zaidi kama Mungu. Jambo kuu hili, na dini nyingi wanaamini jambo hili. Kwa mfano katika Uhindu, haufi hakika, kwamba unaendelea katika ulimwengu wa kiroho na hurudi tena na unazidi kuwa bora bora na kuifuta karma ya zamani, na hatimaye unafikia hali ya Mungu na unakuwa Mungu aliye hai na unaweza kuabudiwa katika ulimwengu huu. Wanawaabudu siku zote. Jambo hili linatisha na unakuwa bora kubwa. Lakini swali langu daima ni kwamba
Why is this
kwa nini basi maisha yao huwa mabaya zaidi na zaidi ikiwa wanaepuka karma yao kwa mamilioni ya miaka na kuwa bora zaidi? Hawafanyi kazi nzuri hawa. Sidhani wanafanya kazi nzuri hawa watu. Kwa hivyo macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu kujua mema na mabaya. Mwanzo 3:5. Kwa hivyo Ibilisi alisema jambo, na siku hizi dunia nzima inaamini uongo huo badala ya kusema kuamini alichokisema Mungu. Wewe ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu mtazifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa sababu hakuna kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema kutokana na hali yake, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Yohana 8:44. Biblia haikatikati maneno hapa, inasema nani aliyezungumza kweli? Mungu alisema utakufa. Inamaanisha ikiwa maisha unaishi kama chombo ili uhusisha mavumbi ya nchi na roho, yani ruach, pumzi, cheche, maisha, mchakato wa kimetaboli.
You will die.
Mungu anaichukua nyuma na kisha unasitisha kuwepo, wewe unakufa, wewe unabaki mavumbi. Ibilisi anakataa, anasema hapana, utaendelea kuishi kwamba hamtakufa na kwamba ati mtakuwa kama Mungu.
In fact, you will be like God.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Abraham and the
Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
God is dead.
Mathayo 22:32. Hebu tusome jingine. Marko 12:27 inasema yeye si Mungu wa wafu bali ni Mungu wa walio hai. Basi je, nyinyi hupotea? Kwa maana yeye si Mungu wa wafu, Luka 20:38, bali wa walio hai, kwa sababu wote wanaoishi huishi kwake. Sasa jambo hili linakuvutia. Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu wa walio hai. Sasa anataja majina hapa, kwa mfano Abrahamu, Isaka na Yakobo. Je, hawa wanaishi au wamekwisha kufa?
Living or are they dead now?
Wao wamekwisha kufa, walikwisha kufa, lakini Mungu anawachukua kama wako hai. Je, inamaanisha kwamba wanaishi kama vyombo vya kiroho mahala fulani? Ama je, inaaminiwa kama katika Kristo wako hai, kwamba katika Kristo kuna umilele wa kuishi? Lakini swali linajitokeza kwamba je, ni lini maisha haya yataweza kupewa kwao? Na jibu ni kwamba, jibu ambalo Biblia hufululiza kutoa ni kwamba ni katika ufufuo. Biblia inafundisha kwamba kifo, lakini ikiwa ndani ya Kristo, ufufuo wa uzima wa milele upo.
Resurrection to eternal
Mfumo mwingine hufundisha kwamba unapokufa unapewa umilele mara moja na unaendelea kama roho na unaishi milele kama roho.
systems teach
Lakini kuna wengine wanaofundisha kwamba unapofufuka roho huja kwako ndani ya mwili, kwa hivyo inaingia mara moja na unaamuka kama mwili. Je, wataishije katika umilele katika mwili au katika roho? Na kwa sababu hawakufa? Jambo hili haliendi sambamba na mafundisho ya Biblia. Lakini jambo la kuu ni kwamba Mungu hawahesabu waliokufa katika Kristo kama wamekufa. Yeye anawachukua kama wanaishi, kwa sababu ndani yake wana uzima wa milele. Osiris, mungu wa wafu.
Osiris,
Osiris alikuwa anaabudiwa sio kama mungu wa walio hai, lakini mungu wa wafu. Jambo kubwa ambalo lingetokea kwako ni kufa, kwa sababu ukiwa umekufa ungekuwa na Osiris, na Osiris huyu yeye ndiye aliyekuwa anakupa umilele.
thing that could happen
Kwa hivyo Osiris alikuwa mungu wa wafu, kinyume na Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa walio hai. Thutmose wa tatu, yeye ndiye aliyeandika kitabu Guidebook of the Netherworld wa Amduat, na yeye ndiye aliyeandika mfumo wa imani ambayo ni msingi wa imani ya Kinosti. Ibada nzima ya Osiris tuliyotazama jana ni ina msingi wake ni Mungu wa wafu. Kwa hivyo walikuwa na Mungu wawili, kulikuwa kwa Yahve, yani Mungu wa walio hai, Yesu Kristo Bwana Mwokozi, ambacho kinamaanisha yeye ndiye alikuwa Mungu wa walio hai, na unaweza kuwa na uzima katika Kristo kwa sababu katika Kristo hakuna mtu anaye maisha, lakini Osiris alikuwa Mungu wa wafu. Hivyo basi Mungu wa wafu kwa kweli ni Mungu aliyekuwa anasisitiza juu ya kifo badala ya maisha.
of the dead.
Na heshima ya wafu au kuabudu wafu ni mfumo uliohusishwa na Osiris. Kwa hivyo katika mfumo huu wa kidini kulikuwa na miungu mbalimbali, na Osiris ndiye aliyekuwa anakupima katika mizani ili aweze kukuona kama umepungukiwa. Yeye ndiye alikuwa jaji. Na katika mfumo wa Biblia Je, nani mwamuzi?
System,
Hukumu yote ni katika Yesu Kristo.
judgment has given unto whom?
Yesu Kristo ndiye hakimu, yeye ni Mungu wa walio hai. Kwa hivyo Yesu anasema, ikiwa wewe u ndani yangu, hamna haja ya hofu. Mimi ni jaji, mimi ni kila kitu, mimi ni kila kitu. Osiris yeye katika upande mwingine ndiye yeye anayepima matendo yako, na anaona kama matendo yako ni mema yameshinda matendo yako mabaya. Ikiwa basi matendo yako mema yatashinda yale mabaya, basi unaingia katika maeneo mazuri, na ikiwa matendo yako mabaya yatashinda yale matendo yako mema, basi unaenda katika maeneo mabaya. Kwa hivyo fundisho ya pahala pabaya upande mwingine na pahala pazuri upande mwingine ni fundisho la ibada ya Kiosiris. Kwa hivyo lazima tutofautishe pande hizi zote mbili kwa umakini sana. Ilifundishwa kwamba Anubis kwa mfano, mbwa kama mungu, ni namna nyingine ya Osiris, mungu wa wafu, na unapokufa anakuchukua kupitia mchakato inayotokea katika upande mwingine. Basi Firauni alipokuwa akifa, ukoo wake mzima uliuawa, wafanyakazi wake wote waliuawa pamoja naye, na wengi walikufa kwa furaha kwa sababu waliamini kwamba wanaenda katika upande mwingine ule kumtumikia katika eneo lililoinuka kuliko awali. Kwa hivyo hawakuwa na hofu. Tuna dini nyingi leo ambayo watu wako tayari kufanya mengi ili kupata neema hiyo iliyoahidiwa pale. Hata mara nyingi hujilipua ili kuingia katika eneo hilo la amani. Hawana elimu kwamba na mafundisho ya maandiko katika swali hili, kwa sababu wasingefanya jambo hili la kipuuzi. Hivyo basi baada ya kifo ilifundishwa kwamba maisha yanaendelea kama jinsi ilivyo sana sasa bila shida yoyote, na waliendelea katika eneo zuri katika wingu la tisa. Kwa hivyo heshima na kuwazungumzia wafu ilikatazwa katika Biblia. Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 12, asionekane mtu yote miongoni mwenu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto.
His son or his daughter
Je, kuna dini linalofanya matembezi ya moto? Ndiyo ama hapana? Ndiyo, ipo. Enda katika eneo mashariki. Je, katika maeneo yetu siku hizi katika jamii ya magharibi, je, unajua kwamba mchakato mzima wa elimu katika sekta kubwa kubwa kuna matembezo ya moto na ni mambo ya kawaida, jinsi ambavyo tuna wale wa New Age wanaofundisha watu katika mamlaka, katika nyanja ya biashara, na wanakupitia katika matengenezo ya moto ili usiogope. Je, ni jambo ambalo Mungu anakataza? Au uganga au uangalizi wa nyakati, wala kwa wachawi au mchawi.
Or an enchanter.
Siku hizi ni vizuri kuwa rafiki ya Harry Potter au Harry Potter kuwa mchawi au mtambuzaji au yeye anayezungumza na pembe wa utambuzi, wala mchawi, wala yeye awaombaye wafu, yeye anayeshauri wafu. Mtu yeyote afanyaye mambo haya ni chukizo kwa Bwana.
These things are abomination.
Tena ni kwa sababu ya matendo haya ya kuchukiza wafanyayo ndiyo maana Bwana Mungu wenu afukuza mataifa hayo mbele yenu.
Deuteronomy 18:10 to 12.
Je, ingekuwa basi uko karibu na Mungu ikiwa umekufa? Kwa nini basi Mungu hapa anakataa kwamba huruhusiwi kuzungumza na wafu au kuzungumza na ulimwengu wa roho upande ule mwingine? Kwa nini hauruhusiwi kuwa mchawi? Kwa nini hauruhusiwi kufanya mambo haya? Kwa nini?
To do these things.
Kwa sababu ulipokuwa umekufa, umekufa.
Because when you were dead,
Na je, ni nani huyu anayeigiza upande wa walio hai wakati ambao umekufa? Je, ni nani?
already dead.
Huyo lazima awe ni shetani, yeye muongo na majeshi ya mapepo. Hivyo basi unapoita majina ya marehemu, huiti roho za wafu,
You are called
unaita roho ya mapepo, na hawana tatizo kuigiza wale waliotangulia.
impersonating those that went.
Mtu yeyote aliyekuja pamoja na mtu aliyekufa alichukuliwa kama mwenye mchafu na hakuruhusiwi kushiriki katika ibada ya hekalu. Haimaanishi kwamba ikiwa mtu akifa katika familia usimzike, kwa sababu alizika wafu wao.
Walimzika Ibrahimu, walimzika Isaka, walimzika Yakobo, walibeba mifupa ya Yusufu nyuma na kuelekea katika nchi ya ahadi. Hivyo haina maana yani haimaanishi kumzika mfu au heshima ya mwisho kwa mtu aliyekufa au kuonyesha huzuni pamoja na wanaolia. Ni kuhusu ibada, inahusiana na ibada. Mungu alitenga mifumo ya kuabudu ambayo inahusisha waliokufa iwe mbali pamoja na watu wake. Kulikuwa kwamba hakuwa na swala ya ibada ya waliokufa.
Any veneration.
Jambo hilo lilikataliwa, hasha, lazima ingetenganishwa kabisa. Kwa hivyo Mungu alisema hakuna mtu atakayekuja katika hekalu yangu na akaabudu juu ya maiti.
And worship.
Haimaanishi kwamba usimzike mtu aliyekufa, inazungumzia kifo.
Talking about that, it's talking about
Yeyote anayemgusa aliyeuawa kwa upanga katika eneo la uwanja au mfupa au kaburi atakuwa najisi kwa siku 7.
slain, open field or body,
Hesabu 19:16. Kwa hivyo ungekuja pamoja na makaburi. Kwa nini hili lilikuwa hivi? Kwa nini Mungu aliweka tofauti huu mkuu? Kwa sababu upagani unaamini katika heshima ya wafu.
Believes in the
Katika Afrika napotoka, dini zote kubwa zimezingatia ama zinazingatia ibada ya wafu. Ibada, yani hawa waliokufa zamani ndio wanaoabudiwa. Ukatoliki unaingia kati kama glovu, kwa sababu Ukatoliki unafundisha heshima ya wafu. Unasema mtakatifu fulani fulani, mtakatifu fulani, mtakatifu yeyote. Unaenda kupitia watakatifu kumfikia Mungu, na katika Uafrika pia unapitia mababu. Kwa utamaduni wa Wahindi, kwa mfano Wahindi wekundu wanafanya vile vile, inahusisha upagani.
Same thing. It's based.
Kwa hivyo Mungu akafanya tofauti, akasema usiwaheshimu waliokufa, kwa sababu alisema sitaki uwe na uhusiano wowote, hamwezi kuja pamoja na waliokufa na ukadhani kwamba wao ni hai kwa niaba yao, kwa sababu wamekwisha kufa.
Behalf, because they're dead.
Bwana akamwambia Musa, nena na makuhani wana wa Haruni na kuambia, kutakuwa hakuna unajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake. Mambo ya Walawi 21:1. Ni wazi kabisa, utofauti wazi. Lakini dunia siku hizi haiamini katika kifo cha waliokufa, wanaamini uongo wa shetani na wanaamini kwamba maisha yanaendelea baada ya kifo na wanaingia katika neema. Biblia inasema hapana. Biblia inasema hapana. Usije ukafanya mambo haya kwa sababu ni ya kichawi. Ni ya kichawi. Hebu tuangalie makanisa makuu ya dunia leo. Makanisa ya makuu ya dunia leo yamejengwa juu ya maeneo ya kale ya kipagani ya kuabudu. Hakuna kanisa kuu linaloweza kuwa bila maiti na makaburi. Labda isiwe ni kanisa kuu. Kanisa kuu kwa kweli ni chumba cha kuhifadhia maiti, ni makaburini. Mungu akasema haifai uje karibu na makaburi ya wafu wakati ambapo unapokuja katika ibada. Kaa mbali na hekalu kwa siku 7. Unaweza huzunika, lakini usije katika hekalu yangu. Nafanya utofauti na upagani na Mungu wa walio wafu. Mimi sio Mungu wa wafu, mimi ni Mungu wa walio hai. Kaa mbali na mambo haya. Mimi ni Mungu. Ni mimi nastahili kuabudiwa. Usiniabudu kupitia mifupa ya watu waliokufa. Makanisa sio tu ya ibada ya kipagani ya zamani. Makanisa yote makubwa, Notre Dame, Mtakatifu Paul na nyingine nyingi, makanisa makubwa yamejengwa juu ya maeneo ya kale ya kipagani na yalijengwa kwa mtindo na mfumo ule ule kama ule wa Kidrudi. Kwa mfano, kulikuwa na njia ya mawe, nguzo kubwa kubwa inayoongoza hadi mzunguko wa kati, ambapo kulikuwa kuna jiwe la kati ambayo ni mduara mwenye alama ya nukta ndani, ishara ya kingono ya kipagani ya mwingiliano wa miungu miwili, mungu mke na mume.
na uenezi wa maisha kupitia ibada ya uzazi. Ni jambo la kuhuzunisha. Makanisa ya kale yamejengwa hivyo hivyo. Hizi nguzo unazo,
The same way, these
yani ni nguzo kubwa mno, inawakilisha mawe hayo.
the giant
Na katika makanisa ya kale kulikuwa kuna bustani ya mviringo nyuma na jiwe katikati, namna ya kidruidi. Na makanisa mengi leo yanayo. Unapoangalia chini katika njia, ungetembea kuja kwa mduara chini ya njia hii na nguzo kubwa hizi zikiwakilisha njia ya jua, na yalijengwa kwa namna hii. Unapotembea kwa njia hiyo unazaliwa upya hadi ndani ya mazingira ya ngono ya kimashetani ya mviringo, ambapo mungu wa siri labda Pan ama mungu wa miti ama Diana alikuwa pale. Na unapotembea chini ya njia hii, unatembea juu ya mili ya binadamu. Ni ibada ya waliokufa, ni mfumo wa kidruidi. Hauruhusiwi kusema misa katika kanisa yoyote katika mfumo huu bila mfupa wa mtakatifu chini ya madhabahu. Lazima uwe na mfupa, kwa sababu ni kupitia mifupa ya waliokufa au sehemu yake
Bones or a portion,
ndipo utaweza kupata kibali mbele ya Mungu. Ni tendo ambalo Mungu anakikataza kwa ukali na ni jambo ambalo linafanyika siku hizi. Kwa hivyo katika mfumo wa kidruidi kulikuwa kuna hili hapa, kuna mviringo, na zamani kulikuwa kuna njia ni ya mawe upande upande, na baadaye wakaweza kuifunika, wakaweza kuweka kilichoinuka pale, na hiyo ndiyo kanisa kubwa imejengwa kwa misingi ya ibada ya kidruidi ya mababu waliokufa.
and then they covered it up,
Hiyo ni wadruidi wa kisasa, na utaona kwamba wamevaa sawa kama watawa wa Kikatoliki. Hapa kuna kanisa kubwa katika nchi ya Ulaya, na utaona moja bustani ya mviringo ambayo imewekwa upande, na unapotembea pale utapata makaburi na utapata maeneo ya kale. Katika makanisa utapata miili mingi ya wafu, wafalme na malkia na watu waliokufa na watakatifu na watu wengi.
Saints, and as long as there are
Kuna miili hapa na ni watu maarufu.
but largely
Katika kanisa hili utapata makaburi haya yote, kitu ambacho Mungu aliweza kukataza.
graveyards.
Hapa kuna makaburi, hapa kuna Mfalme Edward amelazwa katika akiwa na pine cones hizi na akiwa na nguo zote za upagani.
Pine cones that deal
Hapa ni mfupa wa mtakatifu.
Singular one over here.
Nimekuwa katika makanisa mengi na nimeshangaa nani mtakatifu ambaye yupo chini ya madhabahu, kwa sababu katika chini ya madhabahu wanapo kuna mifupa. Kwa mfano hapa
Bone structures. So here for
inatoka katika kanisa kuu pale Uingereza, ambapo chini ya madhabahu, katika madhabahu utapata makaburi na masanduku haya. Na ukiwa na nafasi ya kwenda pale chini ili uweze kujiangalilia, utayapata pale. Hakuna kanisa ya Kikatoliki au ya Kianglikana au makanisa ya kipagani ambayo hautapata mifupa hii.
You will not
Na watafanya ni jambo kuu kwamba unapoingia katika kanisa, kwa mfano katika kanisa ya Kikatoliki kuna kaburi, unaingia katika eneo la makaburi ambacho Mungu alisema usikifanye. Hapa inashangaza, katika kanisa hii hapa huko Ujerumani kuna nembo hii ya Mungu jua, kuna madhabahu hapa. Labda katika madhabahu ama chini ya madhabahu kutakuwa na kaburi. Hauwezi uangalia mbele ya kanisa, lazima utoke nje ya kanisa ili kupata mlango wa kando.
An entrance or
Lakini katika kanisa hili mlango ulikuwa ni moja kwa moja, ulishuka chini na ukaingia chini ya madhabahu, na basi kulikuwa kuna kaburi pale chini, kwa sababu ni ibada ya waliokufa.
somewhere.
Na nilipoingia pale nikapiga picha yangu pale, utaiona pale, na madhabahu yako pale juu.
Up there.
Hiyo ni ibada ya waliokufa. Ni kaburi zuri, Na ipo katika pale Uingereza.
Some nice In London,
Na unapotembea katika njia za kanisa hii, utagundua kwamba unatembea juu ya mifupa ya wafu kila mahali.
railways, walking dead men,
Utapata kaburi la Yohana John Gent, na alikufa Agosti tarehe 13, 17, 17, na utapata mengine.
13th of August, 7.
Katika mfumo huu, mungu wa wafu alijulikana kama Seb kwa mfumo wa Misri, baadaye akawa Shetani, yani Shetani Mungu.
In the system, the 7
Na ishara ya Shetani ilikuwa ni fuvu yenye mifupa miwili, ambayo ni ishara ya umaharamia na ni ishara ya mungu wa wafu, na sio ishara ya Yesu Kristo.
skull is the symbol of the god
Na katika kanisa hili Katoliki pale juu utaona tai ambaye ni ishara ya Lucifer na sio ishara ya Yesu Kristo.
At the top there
Na hapa kuna Anubis, hawaifichi tena.
and there
Huu ni Anubis, mungu wa wafu, mungu wa Wamisri. Ni chagua, je, unamtumikia mungu wa wafu au mungu wa walio hai? Mmoja wao ni kweli. Je, kanisa Katoliki kwa ujumla, Papa yuko miongoni mwetu. Urembo wa Baba Joseph Gerard,
Beatification of Father Joseph
hii ni mfano wa kisasa. Hapa binadamu anapambwa, anatangazwa kuwa mtakatifu. Inashangaza ni kina nani wanaotangazwa watakatifu. Yeyote anayefanyia kazi Rumi anatangazwa kuwa mtakatifu. Huwa wanajadili kumfanya Adinol kufanywa kuwa mtakatifu.
Soon you'll be able to pray to him too.
Hapa utaangalia jua.
Here again is the symbol.
Na katika Ukatoliki heshima ya watu waliokufa ni maarufu. Hivyo ndio maana katika dini nyingi za kipagani zina uhusiano na Ukatoliki. Katika monasteri hii kuna mifupa ya watawa walioishi katika umri wa Ukatoliki katika monasteri hii. Unapokufa hapa hauzikwi, ungewekwa kando kwa muda, baadaye unasafishwa na baadaye unakuwa pambo.
For a while, and then
Unapokwenda katika maeneo hili, inasemekana kwamba unaweza kupata mibaraka kutoka kwa matendo ya mazuri, kwamba katika maisha yao hawa watu
in their lives, these
walifanya matendo mengi mema kuliko yaliyotakwa kufika mbinguni. Kwa hivyo yana mengi yaliyobakia.
is an excess.
Hapa kuna kama beseni ambayo unaweza chota ili uweze kuongeza unapokosa. Hapa sifanyi mchezo, nasema ukweli.
This is Catholic doctrine.
Nilikuwa Mkatoliki mimi.
Catholic myself.
Ungekuja ukachota neema yao na ukawaabudu hawa. Hapa kuna mifupa mingi ulisimama pale huko Garkapuchi pale Roma.
At Capucci.
Hapa kuleta mababu katika misa. Makuhasi wamesema kwamba wamepata kuchoka kuwa kondoo weusi na wanataka kuingiza mila ya Kikristo, ya Kiafrika pale ndani. Hapa ndipo yanafanyika katika ulimwengu mzima na hasa pale Afrika. Katika ibada ya mababu inafanyika kama jinsi ilivyo katika hapo mwanzo. Kwa hivyo unaweza kuwaabudu hawa, wanaweza kuwa watetezi na unaweza azima haki yao ili kuijaza ya kwako. Na Yesu Kristo ambaye ndiye mtetezi anawekwa kando.
Who is the only marginalized.
Unajua lazima tuzungumze na Yesu Kristo. Na hao watu wanasema tumwabudu kupitia hao waliokufa.
To get there.
Unapoingia katika Islamu wanafanya vile vile. Islamu inaabudu waliokufa na ni sawasawa na Ukatoliki.
The veneration exactly the same.
Ndio maana pale nyuma ya pazia hamna tatizo kati ya madini hizi.
Between
Hapa ni Umayyad pale huko Syria, msikiti mkongwe. Msikiti huu ndio Papa aliochagua
This is the mosque that the Pope chose.
kuomba msamaha kwa matendo yaliyotokea huko nyuma kwa jina la dini.
All the deeds
Na nilisimama katika msikiti huu na nilishangaa kuona yaliyoendelea hapa.
in this mosque
Unaweza kuangalia Muislamu akiomba katika kaburi hili. Ni kaburi linaloshangaza kwa sababu katika kaburi hili hapa, katika Umdayat, msikiti wa Umdayat, hapa kuna mwili wa mtu wa kushangaa.
body of an interesting.
Sio mwili mzima tu, ni kichwa tu ya huyu bwana.
The head.
na imeweza kuzikwa hapa chini, na hii ndio inafanya msikiti huu eneo la kuabudiwa.
Somewhere buried.
Je, nani anaweza dhani ni kichwa cha nani kiko pale chini? Ni kichwa cha Yohana Mbatizaji.
John
Utashangazwa kwamba Yohana Mbatizaji ambaye anaheshimiwa na Wakristo pia lazima awe katika msikiti huu akiheshimiwa na Waislamu na kupata neema ya kipekee kutoka katika kichwa cha Yohana Mbatizaji.
revered by
Papa alikuwa hapa na akaweza kutoa ibada na kuheshimu fuvu hili. Sijui kama ni kichwa cha Yohana Mbatizaji, lakini kwa bahati nzuri kanisa Katoliki haijakosa chote, kwa sababu ana mkono wa Yohana Mbatizaji katika makanisa yao makubwa pale Istanbul. Unaangalia hivyo basi, kati ya moja wapo wanaweza pata vipengele vyake vyote, lakini jambo la huzuni kuwa na utaratibu huu wa kuwaomba waliokufa, kwa kuwa wewe u mavumbi na mavumbi wewe utarudi.
Istanbul. Of praying
Mwanzo 3:19. Katika Adamu wote watakufa. Wakorintho wa kwanza 15:22. Hivyo basi watu wote walio ndani ya Adamu lazima watakufa.
in Adam
Ni kifo, ni sio maisha ya umekufa.
the bottom line. Is non-life.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Breath of life
Mwanzo 2:7.
a living
Hapo ndipo vumbi litarudi duniani kama lilivyokuwa, na roho itamrudia Mungu aliyeitoa.
the spirit shall return
Kuirudisha kwa Mungu sio chombo, ni ruach, ni pumzi, maisha inayotoka katika Mungu na inamrudia Mungu, na unasitisha kuishi. Mhubiri 12:7. Hebu tusome kinachotokea hapa. Ayubu 27:3. Na wakati wote pumzi yako ii ndani yangu, na roho ya Mungu ni katika mianzi ya pua yangu. Hii ni kanuni ya Kiyahudi ambayo inalinganisha pumzi, roho kama kitu kimoja. Kwa maneno mengine anasema kwamba hali hiyo inajirudia tena. Kwa maneno mengine, katika mlinganisho wa Kiyahudi, jinsi ambavyo tuliona katika mlinganisho, inalinganisha maisha, yani kanuni hii ya maisha, roho, pumzi na maisha ya Mungu. Na wakati wote pumzi yangu, yani kanuni ya maisha, yani napopumua nina maisha, na roho ya Bwana hii katika mianzi ya pua yangu, ndio sababu naishi. Ikiwa Mungu ataichukua, yani kanuni hii ya kutoa maisha, je, nini kinafanyika? Na kufa.
What happens to me? I'm dead.
Hebu sikiza hii. Ezekieli 18:4 inasema nafsi, yani nefesh, itendayo dhambi hakika itakufa. Hivyo basi watu wanasema yani nakufa, lakini nafsi yangu inabaki kuwepo. Nafsi ni chombo ambacho ni hai na ni mwili pamoja na ruach, pamoja na roho. Na unapokufa katika dhambi, basi unakufa.
In sin,
Nefesh, yani nafsi inayoishi, unakufa.
living entity
Kwa hivyo roho sio chombo kilicho tofauti ambayo inaenda katika wingu la tisa na kucheza pale.
and plays the harp.
Nilifundishwa kwamba itakuwa ni sehemu inayochosha kwa sababu ni kuimba tu na kucheza kinube.
That was going to be terrible. And play the harp. And
Na baadaye nilipotoka katika kanisa na kurejea tena katika kanisa, swala hili daima yalinishangaza.
stance church again.
Katika Biblia King James inatumia nafsi mara 1600, lakini haijatumia mara moja kutumia nafsi inayoishi milele. Mungu ndio asiyekufa. Biblia inasema kwamba kifo ni usingizi mara 53. Ni wazi kwamba unalala ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo ni Mungu wa walio hai. Kwa hivyo unapokufa, Biblia inasema unapokuwa katika Kristo, wewe umelala tu. Mungu atakuamsha katika siku ya mwisho. Hebu angalia nini kinachotokea wakati mtu anapokufa. Lakini mwanadamu hufa, Hufariki dunia, naam, huwa amekufa, ruach inatoka.
Ghost, the ruach.
Na je, yupo wapi? Ayubu 14:10.
Job,
Mtu anapokufa na anaondolewa, hiyo ni katika New King James, na mtu akatoweka.
that is
Na je, yupo wapi?
And where is he?
Je, anatumia neno kuisha, kuharibika.
Word ghost over there? Expire. It's a very good
Hebu angalia vyema katika Biblia. Neno hili linamaanisha kumalizika kabisa, yaani kubadilisha kabisa.
breathe your last. Breathes his last. So the
Kwa hivyo inamtoka.
life principle.
Waebrania hava, kufa, kutoa roho, kupoteza maisha, kuwa karibu kufa.
Hebrews, give up the ghost, dead,
Hiyo ndivyo inavyomaanisha.
Die.
Je, ni kwa muda gani utabakia katika hali hii? Ayubu 14:12, mpaka mbingu itakapokuwapo tena, hawataamka wala kuamshwa usingizini.
Be raised.
Hiyo ni mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo unapokufa, kwa hivyo inalinganishwa na usingizi kwa muda gani?
Teaching of the Bible. State of sleep for
Hadi mbingu zitakapoondolewa. Je, haya yatafanyika lini?
When will that take place?
Biblia inasema wakati Kristo atakaporudi, mbingu zikikunjwa kama ukurasa.
Up like
Hivyo basi Kristo akirudi, kuna kuamka kutoka katika usingizi huu. Hivyo unapokufa haujui chochote, unalala hadi siku ya ufufuo, hauwezi kuamka wala kufufuka kutoka katika usingizi huu. Hebu tuangalie mfano wa vitendo Yesu aliyoacha. Yohana 11:11, rafiki yetu Lazaro amelala.
Lazarus
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa rafiki wa Lazaro. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi nitakwenda kumwamshwa kutoka katika usingizi wake. Sasa wanafunzi wake walifikiri kwamba huyu bwana anazungumzia Lazaro aliyeugua na analala.
Lazarus, who is asleep.
Lazaro, lakini Yesu alikuwa anazungumzia kifo chake, lakini Yesu aliita usingizini. Lakini wao walidhani kwamba anazungumzia kulala. Yesu akawaambia, rafiki yetu Lazaro amekufa, lakini kwa Kristo Lazaro alikuwa analala, kwa sababu Kristo ni Mungu wa walio hai, sio Mungu waliokufa.
Lazarus is dead. Living, not the God.
Hapa alikuwa amelala. Je, kuhusu Abrahamu?
He was asleep. Now what about Abraham?
Kulingana na Kristo, Abrahamu amelala.
What? Sleeping.
Kwa hivyo Lazaro amekufa, lakini kwa Kristo alikuwa tu usingizini. Mungu hasahau wafu, wao wapo katika Kristo. Ana rekodi kamili, ana chombo kamili jinsi ambavyo ulivyo, na anaposema rejeshwa, unarejeshwa kamili kama ulivyokuwa.
He has There you are. Perfect.
Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu asingalikufa. Yohana 11:21. Hivyo sasa Yesu anavyokuja kwa Lazaro, anakabiliwa na Maria ambaye anasema kama ungeweza kuwa hapa, yeye hangalikufa.
He would not have
Ndugu yangu atafufuka. Yohana 11:23. Yesu anamfariji kwa kusema, nini tatizo lako?
and says,
Kwa nini hauna imani kwamba ndugu yako atafufuka tena? Anajibu akisema, Yohana 11:24, najua kwamba yuko mbinguni na siku moja atarudi tena wakati wa ufufuo.
And one day he will come again and body at the resurrection.
Je, anasema hivyo? Hapana.
Is that what it says?
Hapana, anasema najua kwamba atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
In the resurrection.
Hiyo inamaanisha nini? Je, mafundisho ya Biblia ni nini kuhusu kifo? Fundisho la Biblia kamili kuhusu kifo ni kwamba unapokufa
Teaching about death is you die,
ni hali ya usingizi, kupoteza fahamu, lakini Kristo atakufufua siku ya mwisho na kuonyesha kwamba alikuwa na uwezo juu ya kifo. Mungu alimfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Lakini Bwana, kwa wakati huu harufu mbaya, kwa maana yeye amekuwako siku 4. Yohana 11:39. Lakini alimwambia Lazaro, njoo huku nje. Na Lazaro alitoka nje na kusema, Bwana, kwa nini mnaniita? Nilikuwa nafurahia pale mbinguni.
In heaven.
Hakusema hilo.
Not a word.
Lazaro aliendelea na maisha yake Kama vile ameamshwa kutoka usingizi.
Continued with his life. There's no question.
Kwa hivyo hapa hakuwa mbinguni wala popote katika kipindi hichi.
During that time period.
Na wakati siku zako zitakapotimia, wewe utalala na baba zako. Samueli wa pili 7:12.
7 verse
Ukisoma kwa Danieli, ukisoma mstari wa mwisho Danieli, wewe utalala na wewe utafufuka katika siku za mwisho kupokea urithi wako.
allotted.
Wao wote wanalala ndani ya Kristo.
Christ.
Je, kuna ufahamu katika kifo?
We have to answer this.
Tumejibu swali hili na swali hili muhimu.
Well,
Zaburi 146:4, yaani pumzi yake, kanuni itoaye maisha, roho ya Mungu inamrudia, huondoka na kurudia mavumbi.
his breath, ruach,
Katika siku hiyo fahamu zake huangamia. Kwa hivyo unapokufa hakuna kufikiri, hakuna fahamu tambuzi. Kwa maana walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Upendo wao, chuki yao na wivu wao vimetolewa tangu kitambo.
Ecclesiastes 9, 5 and 6.
Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba nyumba fulani ina roho ya wafu, ya kwamba roho wafu wapo ndani, kwa sababu huyu bwana aliyeishi pale alikuwa na mahusiano na fulani na fulani na wakamuua, na hivyo sana sehemu hiyo kuna roho ya waliokufa, na huwa wanapigana na wanachukiana kwa sababu ya uhusiano waliokuwa nao kabla yao. Je, inaendana sawasawa na Biblia ama ni kinyume na Biblia? Ni kinyume na Biblia, kinyume kabisa. Kwa maana walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote.
Anything.
Upendo wao, chuki yao na wivu wao vimetoweka tangu kitambo. Kwa hivyo huyu mkuu Charles ule wa England anapoenda kwa Lord Mountbatten ambaye amekwisha kufa, je, anazungumza na nani? Azungumzi na Lord Mountbatten.
You might think so.
Anaweza fikiria hivyo, lakini Biblia inatuambia kwamba Lord Mountbatten hawezi msaidia chochote kwa sababu fahamu zake zimeondoka kabisa, hayupo kamwe. Wafu hawawezi kumsifu Bwana wala waendao mahali pa kimya.
Into silence.
Zaburi 115:17. Kwa hivyo unapokufa watu wanasema huyu Bwana yuko mbinguni mbele za Mungu akimsifu Bwana. Hapana. 115:17 Zaburi inasema kwamba wafu hawawezi kumsifu Bwana wala waendao mahala pa kimya.
Go down into silence.
Hakuna kitu chochote pale, hakuna chochote, ni kimya.
For in
Kwa sababu katika mauti hamna kumbukumbu zako, wala katika kaburi nani atakusifu? 6:5 Zaburi.
verse 5.
Hakuna mtu yeyote. Huwezi msifu Mungu baada ya umekufa. Sasa hivi ndio muda wa kumsifu. Hautapata nafasi nyingine baadaye. Hakuna purgatory ambayo unachoma dhambi zako zingine ili uweze upate kibali mbele za Mungu. Kinachompata mwanadamu hicho kinawapata wanyama pia. Kwa hivyo hamna tofauti hapa kati ya mnyama anavyokufa na mwanadamu anavyokufa. Inasema kinachompata mwanadamu hicho kinawapata wanyama pia, kimoja cha wapata wote, wote hufa kwa namna moja, wana pumzi moja. Kwa hivyo wanakufa kwa namna ile ile, wote wana pumzi moja.
One breath. Now,
Makanisa mengi hufundisha kwamba watu wanapokufa wanaenda mbinguni, lakini wanyama hawaendi popote kwa sababu hawana nafsi. Hiyo ni kinyume na Biblia. Biblia inatuambia vingine, na Biblia hajichangani. Kila mtu anakufa vile vile. Mnyama anapokufa ina metaboli sawasawa na binadamu. Msayansi atakwambia kwamba naweza chukua sehemu ya mnyama na nikaitia katika sehemu ya mwanadamu, na ikiwa tutatoa tatizo la kukataa, basi utaweza kupona. Kwa hivyo hamna tofauti kati ya mnyama anavyokufa na jinsi ambavyo mwanadamu anavyoishi. Tofauti iliyoko ni kwamba mwanadamu anafanya maamuzi tambuzi katika maisha yake na anawekwa chini na mwelekeo wa Mungu, na hivyo basi katika Kristo au nje ya Kristo. Kwa hivyo wanyama wanapokufa wanakufa kama wanadamu, wana roho moja, kanuni ya kutoa maisha.
Principle.
Mwanadamu hana ukuu juu ya mnyama.
Jambo hilo ni kuu. Lazima tusome Biblia vyema.
Isaiah is beautiful harmony.
38:18 Isaya, kuna mwingiliano wa Biblia kabisa. Kwa maana kaburi haliwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuimba sifa zako, wale washukao chini shimoni hawawezi kutarajia uaminifu wako.
Praise thee, death cannot celebrate you, they that go down in. The decision has to be made now, not later.
Uamuzi lazima ufanyike sasa hivi na sio baadaye. Lolote mkono wako upatalo kufanya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa kuwa huko kuzimu unakokwenda hakuna kufanya kazi, wala mipango, wala maarifa, wala hekima ya namna yoyote.
Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might. For there is nor device, nor knowledge, in the grave whither thou goest.
Mhubiri 9:10.
Ecclesiastes 9:10.
Kwa hivyo unapokufa umekufa.
If you want to do something, do it now.
Ukitaka kufanya jambo ifanye sasa hivi. Ikiwa unataka kufanya mahusiano yako ya rekebisho sasa hivi, yafanye sasa hivi.
If you want to make right with someone you have a problem with, do it now. You can't You can't
Hautarudi baadaye kama roho na kufanya hivi wala lile na kuzungumzia nyumba ambazo zina mapepo.
and talk about
Hapana, hiyo ni ibada ya mapepo, hiyo ni umizimu.
that's imagine how much confusion could be avoided people accepted the biblical doctrine of death.
Fikiria, je, mkanganyiko huu si ungeepukwa ikiwa watu watakubali njia ya Biblia na fundisho la Biblia kuhusu mauti?
What a wonderful relief.
Itakuwa ni pumziko kubwa.
So relieved when I heard that my mother was asleep.
Nilipata pumziko na haueni kubwa niliposikia kwamba mama yangu analala, na natumaini kwamba siku moja atainuka katika Kristo.
And I have confidence that one day she will rise in Christ.
Ninatumaini katika hilo.
My mother didn't know that God will judge her according to what she knew.
Mama yangu hakujua mambo yote, lakini najua kwamba Mungu atamhukumu sawasawa na vile alivyojua.
My mother died when I was 12 years old.
Mama yangu alikufa nikiwa na miaka 12.
And I was always worried if I did bad thing.
Nilikuwa naogopa nikiwa nimefanya jambo baya. Oh, pole mama, kwa sababu unanitazama, funga macho yako.
Wow, Mom, I'm sorry. Please close your eyes if you can't see this.
Lakini sasa hivi najua mama analala, ni haueni.
Now I know my mother's asleep. What a relief. She doesn't have to worry about me and freak out and panic on the other side what I'm going to do this
Hana haja ya wasiwasi na kuwa na hofu kwa sababu naweza fanya jambo baya mazuri.
She's asleep.
Amelala.
And one day I'll have a nice chat to her.
Na siku moja tutaweza kuzungumza pamoja naye wakati ambapo Bwana atamuinua.
Christ raises her from the dead. That is my hope.
Hiyo ndio tumaini langu.
This is an old joke, but it's still quite funny.
Kichekesho cha zamani hiki.
Paul Adams, 1990, stop my friend if you go by, as you are now, so once was I.
Huyu ni Paul Adams anasema, simama kidogo rafiki yangu unapokwenda, jinsi ulivyo sasa ndivyo nilivyokuwa, jinsi nilivyo sasa, jinsi nilivyo ndivyo utakavyokuwa, jitayarishe kunifuata.
As I am now, you too shall be, so prepare yourself, follow me. To follow you, I must until I know just where you went.
Sina budi ya kukufuata hadi pale ninapojua unakokwenda.
Well, it's quite And what about this now?
Inashangaza hili. Na je hii?
This is the birthplace of modern spiritism.
Hapa ndipo umizimu ulipozaliwa.
Upon the stone of Hydesville Cottage, home of the Fox sisters, and this is their stone, mortuary stone, March 31, 1848.
Hili ndilo eneo la nyumba ya Hydesville, yani madada wa kisista, na hii ndio jiwe lao, yani jiwe la kaburi, Machi 31, 1848.
There is no death, there are no dead.
Hakuna mauti wala waliokufa. Je, hii ni lugha ya Mungu ama ni lugha ya shetani?
Is that God language or serpent language?
Ni lugha ya shetani.
Serpent language. Very interesting.
Jambo la kushangaza, wako pale wale madada watatu wa Fox, na hawa ndio walioanza umizimu wa kisasa kwa sababu walisikia sauti, kulikuwa na kugonga kidogo, na baadaye roho zikagonga, na baadaye wakaanza kuwasiliana, yani mawasiliano ya kisasa na mapepo ikaanza kuingia katika dunia magharibi.
There they are, the three Fox sisters. They're the ones that started modern spiritism because they heard tapping. They were tap, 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 and then the spirits would tap, tap. They were communicating the modern communication with the spirit world opened up to the Western world. Of course, in ancient cultures, in the African culture, in the Egyptian culture, in the Babylonian culture, in the Eastern culture, consultation with the dead was
Katika tamaduni za zamani zilikuwepo katika mila za Kimisri, Babiloni na pale katika nchi za mashariki kulikuwa kuna kuzungumza na wafu ulifanyika.
practiced. For the modern Western Christian world, this was the opening
Lakini katika nchi za magharibi za Kikristo, hii ndio ilikuwa mlango. Umizimu udai kwamba waliokufa wana ujuzi mwingi kuliko walio hai.
Spiritism said that the dead know more than the living. And the serpent said unto the woman, ye shall not surely die.
Na joka alimwambia mwanamke, hamtakufa hakika, 3:4 Mwanzo.
Genesis 3 verse 4. Spiritism says, you know more.
Umizimu unasema mnajua mengi, mna ujuzi mwingi.
In this, and I quote him here, as in many other Bible passages, the devil told the truth and the Lord is in the wrong.
Katika hii na nukuu, katika mafungu mengi ya Biblia shetani alisema ukweli na ya Bwana alifanya makosa. Huyu anaitwa E.W.
E.W. Spiritualist.
Sprague.
Wow.
Kwa hivyo Bwana alisema makosa na shetani ndiye anaye kweli.
And the Lord was the devil is the one that's quite Spiritism says that the dead are not dead.
Jambo hili linashangaza. Umizimu udai kwamba waliokufa hawajafa.
The fundamental principle of Spiritism is that human beings survive bodily death, and that occasionally, under conditions not yet fully understood, we can communicate with them before.
Kanuni ya kimsingi ni kwamba mwanadamu hupona kifo cha kimwili na tunaweza kuzungumza na waliotutangulia katika hali zilizoelezeka. Kwa hivyo huyu ni J.
J. Arthur Hill, Spiritism History 25.
Arthur Hill katika kitabu chake hicho cha ukurasa wa 25. Kwa hivyo anasema hamjakufa.
So you're not dead.
Biblia inasema kwamba mmekufa.
Well, one of the two is wrong.
Moja kati ya hizi ni kweli.
Right or
Moja ni kweli kati ya hizi.
wrong.
Umizimu udai kwamba waliokufa waweze kuzungumza na walio hai.
Spiritism claims communicate with the living. There is no death in the graveyard.
Hakuna mauti katika kaburi hii. Mimi huzungumza na waliokufa mara kwa mara.
I have frequently talked I have doubt that people live after death, for I frequently talk Oliver Lodge.
Sina shaka kwamba watu huishi baada ya kufariki kwa sababu mimi huzungumza nao. Huyu ni Sir Oliver Lodge. Jambo la kushangaza.
Wow. In fact, Spiritism is alive and practiced at the highest levels of society today.
Jambo la kushangaza ni kwamba umizimwe hufanywa katika viwango vikuu katika jamii yetu ya siku ya leo.
The highest levels of society.
Viwango vikubwa katika jamii.
Wafalme, malkia na wakuu na marais wetu huwa wanafanya mambo haya.
Kings and queens and emperors and presidents, they all practice it. Very interesting.
Jambo la kushangaza, jambo ambalo Biblia inakanya kabisa.
Something which the Bible. The Progressive Thinker, page 2, 1929 says, what spiritualism is and does, it removes all fear of death, which is really the portal to the spirit world.
Kitabu Progressive Thinker inasema ibada ya mizimu hutoa hofu ya mauti iliyo mlango kuingilia katika dunia mapepo.
This is Eastern mysticism.
Hiyo ni mambo ya ibada ya Anubis ya zamani.
This is Osiris worship. This is Anubis. It teaches that death is not the cessation of life, but an evolution of conditions.
Inafundisha kwamba kifo sio mwisho wa kuishi bali kubadilika kwa hali. Umizimu ni ujumbe wa Mungu kwetu ikisema hamna mauti
Spiritualism is God's message to mortals declaring there is no death.
na kwamba waliokwisha tangulia wanaishi.
And all that passed on still live.
Kuna tumaini kwa wadhambi katika maisha ya baadaye.
And that there is hope for the guilty for the lost soul.
Jambo la kushangaza. Kwa hivyo wanasema kwamba endelea kutenda dhambi, haijalishi kwamba utabadilisha hayo mambo baadaye.
So carry on sinning, it doesn't matter, you can fix That's interesting.
Jambo la kushangaza sana. Nafsi zote zitaingia katika kizazi cha utukufu ambapo Mungu ni upendo na pendo ni Mungu.
That every soul will progress through the ages to heights sublime and glorious, where God is love and love is God. And I always say, look at India, look at Calcutta, how thousands of years of reincarnation has improved the quality of life there.
Na tazama India, tazama Calcutta, ambapo miaka hii ya kuzaliwa tena tena kama imeboresha maisha pale.
It's ridiculous.
Inasikitisha mno.
It's the most pathetic lie in the universe, and the devil the world believes.
Ni fundisho la uongo la kusikitisha katika ulimwengu huu, na shetani ndiye alianzisha na dunia inaamini. Hiyo ndio huzuni wa mambo.
That's the fact of the matter.
Kama vile wingu liondokavyo na kutoweka, vivyo hivyo yeye ashukaye kaburini harudi tena, kamwe harudi tena kwenye nyumba yake.
As the cloud vanishes and comes, so he who goes down to the grave does not return, will never come to his house again.
Ayubu 7:9-10.
Job 7, verse 9 and 10. You cannot talk to the dead because the dead know not anything.
Huwezi kuzungumza na waliokufa kwa sababu waliokufa hawajui chochote. Ikiwa utazungumza na aliyekufa, unazungumza na mapepo.
If you talk to the dead, you are talking to a demon who says, I know,
Anayesema mimi sijui nini, nina rekodi ya mambo haya.
I've got my father-in-law was deep into spiritualism.
Baba mkwe alikuwa ni mtu wa ndani katika ibada ya mizimu.
He was a very prominent New Ager.
Alikuwa ni mtu mkubwa katika harakati za kizazi kipya.
He believed all these things.
Aliamini mambo haya yote.
I can tell you stories that you will not believe.
Naweza kukuambia visa ambavyo hautaamini kamwe.
Don't miss the lecture tomorrow night, the New Age movement.
Usikose fundisho la kesho, harakati za wa New Age.
Wow. His sons and he knoweth not.
Kama wanawe wakipewa heshima, yeye hafahamu.
What do we preach at the graveside?
Tunahubiri nini katika kaburi? Kwamba wanakutazama, usione huzuni.
They're looking down upon you. Don't be sad.
Kama wakidharauliwa, yeye haoni.
They are brought low, he perceiveth it not of them.
Ayubu 14:21.
Job 14:21. What comfort.
Pumziko iliyoje!
My mother never saw my mistakes and my bad words or whatever.
Mama yangu hakuangalia makosa yangu na maneno yangu mabaya, analala.
She's asleep. When a few years come, then I shall go the way whence I shall not return.
Baada ya siku zimepita, nitarudi na sitaenda na sitarudi kabisa.
Job 16:23.
Ayubu 16:22. Hadi Bwana atakapokuja.
Until the Lord comes, and as it is appointed unto men once to die, and after this the judgment.
Wameagizwa watu wote kwanza kufa, baadaye hukumu.
Hebrews 9:27. What?
Waibrania 9:27.
There goes reincarnation.
Reincarnation natoka kabisa.
Goodbye.
Aidha unaamini Biblia ama unaamini uongo huu.
Either you believe the Bible or you believe the lie. One of the two.
Moja ni kweli.
There is no reincarnation.
Hamna reincarnation, kuzaliwa upya tena.
There is no cycle.
Hakuna miduara hii, hakuna sehemu ya mara ya pili.
There is no second chance. It's now or never.
Ni sasa ama hapana tena.
You are appointed once to die, and then the resurrection and it's judgment, whether we like it or not.
Una mara moja kufa na baadaye kufufuliwa na baadaye hukumu, upende usipende. Wakati watu watakapokuambia kutafuta ushauri kwa waaguzi na wenye kuongea na mizimu ambao unong'ona na kunung'unika, wanazungumza wakinong'ona.
And when they shall say unto you, seek unto them that have familiar spirits and unto wizards that they peep and they might funny noises.
Je, watu wasingeuliza kwa Mungu wao, kwa nini watake shauri kwa wafu kwa ajili ya wao waliokufa?
Should the people seek unto their God for the living to the dead? Why do consult the dead? Isaiah 8:19.
Isaya 8:19.
Talk to God.
Zungumza na Mungu, usiende kwa waliokufa, usiende kwa nyota na wenye mizimu na hawa watu wachafu.
Don't consult the dead. Don't consult the stars and the spiritists and the wizards and the necromancers. The law and that if they speak not according to this word, it is because no light in them.
Waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hawana nuru ndani yao.
Isaiah 8:20.
Isaya 8:20.
If they do not speak according to the Bible,
Ikiwa wazungumze sawa na Biblia, wasahau watu hao, wasahau watu hao, wanadanganya kabisa.
forget about them. Forget about them.
Kwa hivyo umizimu na kifo zimeungana, zimeungana.
So spiritism and death are in unity.
Lakini Mungu na maisha na uzima wako pamoja.
But God and life are in unity. Regard not them that have familiar spirits, neither seek after wizards to be defiled by them.
Msiwaendee wauguzi wala msitafute wapunga pepo, kwa maana watawatie najisi. Mimi ndimi Bwana Mungu wako.
I am the Lord your God. Leviticus 19:31.
19:31 Mambo ya Walawi.
Maybe Harry Potter movies pleasant to some, but they plant seeds in young minds which ripen
Zile filamu za Harry Potter zinapendeza kwa watu wengine, lakini inatia mbegu katika akili ambazo zinakuwa na kuleta matunda ya kutotenda haki.
of unrighteousness. Spirit entities coming out of the cloth, prowling through the places, good spirits, bad spirits, good witches,
Mambo ya mapepo yanaingia ndani yakizungumza, roho nzuri, roho mbaya, wachawi, Mambo haya yote ni uchafu na takataka. Na watoto wetu wanafanya mambo haya, na wanafanya wapi? Hata kanisani.
Can you believe?
Unaweza kuamini mambo haya?
Leviticus 19:31.
Mambo ya Walawi 19:31.
Put not your trust
Usiweke tumaini wako kwa wakuu, kwa wanadamu ambao hufa, ambao hawezi kuokoa. Roho yao itatoka, hurudi mavumbini. Siku hiyo
to his earth, goes back to dust.
mipango yao yote hukoma.
Day he Egyptians that believed
146:3-4 Zaburi.
immortality of the soul.
Je, Wamisri wa zamani waliofundisha mafundishi ya kipagani ya kutokufa kwa nafsi na wakafundisha mambo haya sana pale Alexandria.
Fervently
Jambo la kushangaza ni kwamba Wayahudi walikuwa kama jinsi tulivyo sasa hivi.
were just today get a better
Walifikiria kwamba kuna elimu nzuri katika university za dunia hii.
So they went theology of the nation. Many of them received their education in Alexandria.
Kwa hivyo wakaenda kujifunza theolojia mataifa na wakapokea mafundisho yao pale Alexandria.
The Sadducees were such a class. The Sadducees believed that when you die, you went to heaven, and there you sat on Abraham's lap.
Wasadukayo ndio walikuwa watu hao. Wasadukayo waliamini kwamba unapokufa basi unaenda moja kwa moja katika mbingu, katika kifua cha Abrahamu.
How comfortable it was. And if you had something to pray about, you prayed Abraham, who was dead, to communicate with God.
Na ilikuwa ni vema kuketi hivyo. Na ikiwa na jambo la kuomba, ungeomba kwa Abrahamu ambaye alikuwa amekufa na kwamba azungumze kwa Mungu.
That's ancestral worship. You prayed through Abraham He was an in-between one.
Hiyo ni ibada ya mababu, na ungeomba kupitia Abrahamu kufikia Mungu.
And they taught, as they learned here in Egypt, in Alexandria, that when you died, you either to the good place or you went to the hot place.
Na hiyo wangefundisha kwamba jinsi walivyojifunza pale Misri, pale Alexandria, kwamba unapokufa ungeenda katika sehemu nzuri ama sehemu mbaya.
That's Anubis Osiris worship.
Hiyo ni ibada ya Anubis.
The Pharisees, on the other hand, believed in
Mafarisayo hawakuamini jambo hili.
and the resurrection. And when Paul was brought before the Sanhedrin, because it's
Waliamini katika kifo na kufufuliwa. Na Paulo alipoletwa mbele ya Sanhedrin, kwa sababu inashangaza kwamba hawa watu walikuwa marafiki walipokuwa wanaungana kumpinga Mungu.
what bedfellows you find when opposing When it came to opposing Christ, Pharisees and Sadducees were in perfect harmony with each other.
Ilipofika kumpinga Kristo, Masadukayo na Mafarisayo walikuwa marafiki kabisa.
Buddies, bedfellows. And when Paul was confronted later, in a bit of trouble there, so threw this concept at them.
Na Paulo alipokabiliwa baadaye alikuwa katika tatizo, kwa hivyo akatupa swali kubwa mbele yao na akamwambia, mimi ni Mfarisayo, naamini kwa ufufuo.
And he says, I'm a Pharisee. I believe in the resurrection. Remember?
Na hapa tatizo likatokea.
And what happened then? They started fighting so much amongst themselves, they didn't even know what to do with Paul anymore.
Nini kilifanyika baadaye? Wakaanza kupigana wao kwa wao na hata wakamsahau Paulo tena.
So this is what the ancient Egyptians believed. So worship, in cases, simply spiritualism of the East, which serves as the exponent of immortality.
Kwa hivyo hivyo ndivyo Wamisri waliamini. Ibada za mababu ni ibada ya mizimu ya mashariki, inakuza kutokufa kwa wanadamu.
Contact with the Other World, page 14. That's the bottom line is.
Contact with the Other World, ukurasa wa 15, wa 14.
And he doeth great wonders
Hiyo ndiyo jambo. Naye hufanya miujiza na kuwadanganya hao wakao juu ya nchi kwa ajili ya miujiza yake.
that dwell on the earth by means of those miracles which he has power to do. Revelation 13. Spiritualism is going to play a major role in the deceptions of the last days.
Ufunuo 13, 13, 14. Umizimu inaenda kufanya jambo kubwa katika kudanganya watu katika siku za mwisho.
I will show these slides that will in a lecture that's coming up called Signs and Wonders.
Nitakuonyesha hivi karibuni katika hotuba zitakazo kushangaza ambazo tutajifunza, inaitwa Ishara na Maajabu.
Don't miss it. For they are spirits of devils working miracles.
Usikose. Ni roho za mashetani zifanyazo miujiza.
Revelation 16:14. When Mary appeared to the Christians in the Catholic world and Islamic world, as she frequently in inverted commas does, who's appearing?
Ufunuo 16:14. Maria anapotokea kwa Wakristo, yani Wakatoliki, ama katika nchi za Waislamu, jinsi anavyotokea.
Mary's asleep.
Je, huyo nani anayetokea?
Mary's asleep awaiting the resurrection.
Maria amelala.
So who's appearing?
Maria amelala akisubiri kufufuliwa.
It's a demon masquerading as Mary.
Nani huyo anayetokea? Ni mapepo wanaojifananisha na Maria.
No marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light.
Wala si ajabu, maana hata shetani mwenyewe hujibadilisha kuwa malaika wa mwanga.
2 Corinthians 11:14. The devil assumes the role of Christ.
Wakorintho wa pili 11:14.
He comes as Maitreya and says, I am your brother through many cycles have long these things have continued and what What a load of nonsense.
Shetani anachukua majukumu ya Kristo, anaikuja kama Maitreya na anasema kwamba mimi ndugu zenu, baada ya miaka mingi nimezaliwa tena tena, nimefanya mambo haya yote. Ni upuuzi mtupu huu.
If he's so great because he had so many cycles, everybody is great according to that doctrine, because everybody had the same amount of cycles, right?
Ikiwa yeye ni mkubwa kwa sababu amezaliwa kwa miaka mingi, kwa hivyo kila mtu ni mkubwa kulingana na fundisho hili, kwa sababu kila mtu amezaliwa tena tena hivyo.
Why should he then be better than the others?
Kwa nini basi akuwe mkubwa kuliko wengine?
But they're all dead. None of them live.
Lakini wote wamekufa, hakuna yeyote anayeishi.
So they are demonic.
Kwa hivyo ni roho ya mashetani, shetani.
Satan. Mary appearances, exactly the same.
Na Maria anapotokea ni sawasawa hivyo, ama Gaia anapotokea, ama Vishnu, ama Siva, ama nani huyu, wote wanafanana.
Or Gaia appearances, or Vishnu, or Siva, or Lord who, ever. All one and the same. Matthew 7:22, 23, 24. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have I not prophesied in thy name, in thy name cast out devils, and in thy name done many wonderful works?
7:22 Mathayo, si kila niambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila tu yule aliyetimiza mapenzi ya Baba yangu. Na watakuja wasema kwamba tumefanya mambo makubwa, na nitawaambia sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu.
And confess unto them, I never knew you, ye that work iniquity, anomia, against the law of God. Ephesians 6:11, put on the whole armor of God.
Kutenda kinyume na sheria. Waefeso nisema Vaeni silaha anazowapeni Mungu.
You cannot just
Hatutaamini mambo machache machache tu katika Biblia.
That you may be able to stand against the wiles of
Lazima tuchukue silaha yote ya Bwana ili tuweze kusimama dhidi ya mbinu za Ibilisi.
If a spirit being walks in here now and claims to be
Ikiwa roho ya mashetani itaingia hapa na kusema ni Yesu Kristo, kama jinsi ilivyofanyika pale Mexico ambapo maelfu ya watu walianguka chini katika uwanja alipoonekana na kumwabudu.
as has happened in Mexico when thousands of people fell down at a football stadium where he worshipped him. Hello? What's appearing there?
Nauliza swali, je, nani aliyetokea pale?
If you want to stand against these strange manifestations, then we have to with the Bible.
Ikiwa unaelewa mambo haya na mionekano hii, lazima uwe na silaha ya Biblia.
Well, some people say, what about the thief on the cross?
Watu sema, je, yule mwizi msalabani?
Jesus said, will be with me in heaven. Let's look at this carefully.
Yesu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe mbinguni.
And he said unto Jesus, remember me when thou comest in thy kingdom.
Hebu twende katika jambo hili. Akamwambia Yesu, Bwana, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako.
Luke 23:42. That day was a Friday.
Luka 22:42. Siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa.
And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Yesu akamjibu, hakika nakwambia, leo hii nitakuwa nawe katika paradiso.
Luke 23:43. So you see, the thief was with Christ in heaven on the day that he died.
Luka 23:43. Huyu mwizi alikuwa na Kristo mbinguni katika siku aliyokufa.
Well, it depends where you put that comma, because that comma was not there in the original text.
Inategemea koma umeiweka wapi, kwa sababu koma haikuwepo katika nakala za awali na hata kukuwako na nafasi, ilikuwa ni neno yaliyoandikwa kwa pamoja.
In fact, the space between the words was not even there in the original text. So, we could also read, shift the comma.
Kwa hivyo tunaweza soma ikiwa tutapeleka koma pale, hakika nakwambia leo nitakuwa nawe
Today, verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise. You shall be with me in paradise.
katika paradiso.
So now we have to ask the question,
Kwa hivyo swali ambalo tunauliza ni hili: Yesu, je, mwizi huyo alikuwa nawe baada ya yeye kufa katika siku hiyo Ijumaa katika paradiso, kweli ama hapana?
was the thief with you after the death on that Friday? Was he with you in paradise? Yes or no? Well, couldn't have been, because he wasn't dead yet.
Kwanza, asingekuwa pale kwa sababu hakuwa amekufa, kwa sababu Biblia inasema kwamba Sabato ilipokuwa inakaribia, walikuwa naambia Warumi kwamba angalia watu hawa kwa sababu ni wako hai.
Because the Bible says that when the Sabbath was drawing to a close, they were saying to the Romans, these guys, they're still alive. So they went
Kwa hivyo walienda na wakafanya nini?
break their bones. But when they came to Christ, he was already dead.
Wakavunja mifupa yao. Lakini walipomfikia Kristo alikuwa amekwisha kufa.
Now they broke the bones so that they couldn't climb down from the cross on the Sabbath, because it would have been a sacrilege to on the Sabbath day, you see.
Kwa hivyo wakavunja mifupa ili wasishuke kutoka katika msalaba siku ya Sabato, kwa sababu ingekuwa ni kosa kuwafukuza siku ya Sabato, ingekuwa ni kuvunja Sabato.
Break the Sabbath. They break the bones and they can't do that. So firstly, he wasn't dead on the Sabbath.
Kwa hivyo wakavunja mifupa yao. Kwa hivyo jambo la kwanza, hakuwa amekufa siku ya Sabato, alikuwa aliishi.
And secondly, he wasn't in heaven. Jesus did not ascend on the day of his crucifixion.
Ya pili ni kwamba hakuwa mbinguni. Yesu hakuenda mbinguni siku hiyo, siku aliyosulubishwa.
He slept in the grave. Let's check that out.
Alikuwa katika kaburi.
Mary Magdalene comes to the grave
Hebu tuangalie jambo hili. Maria Magdalena anakuja katika kaburi siku ya Jumapili asubuhi, na Yesu akamwambia, usiniguse kwa sababu sijakwenda kwa Baba.
and Jesus said unto her, touch me not, I have not yet ascended to my Father. So he couldn't have been with the thief because he had not ascended to his Father.
So asingekuwa na yule mwizi mbinguni kwa sababu hakuwa ameenda kwa Baba.
But go to thy brethren and say unto them, I ascend
Lakini nenda kwa ndugu zako na uambie, napanda juu kwa Baba yangu aliye Baba yenu na kwa Mungu wangu aliye Mungu wenu.
my God and your God. So early on the first day of the week, Jesus ascended unto heaven.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma Yesu alienda mbinguni.
He wasn't there Friday.
Hakuwa pale siku ya Ijumaa.
And that evening he was back because he appeared among the disciples.
Na jioni hiyo alirudi kwa sababu alionekana miongoni mwa wanafunzi.
So on that day, he went to the Father, and the Father accepted his sacrifice.
Kwa hivyo siku hiyo alienda kwa Baba na Baba akakubali kafara yake.
So the thief was with Christ on that day.
Kwa hivyo mwizi yule hakuwa na Kristo mbinguni katika siku hiyo.
So Christ said, verily, verily, I say unto you,
Kwa hivyo Kristo anasema, hakika nakwambia leo nitakuwa nawe katika paradiso.
you will be with me in heaven. God does not forget the dead.
Mungu hawasahau waliokufa.
If a man dies, again, all the days of the torture of mine will I wait till my change come.
Je, kama mtu akifa aweza kuishi tena? Siku zote za kazi yangu ngumu nitangojea kufanywa upya.
Thou shalt call, and I will answer thee.
Utaniita nami nitakuitikia.
Thou wilt have a desire to the work of thine hands.
Utakionea shauku kiumbe chako ambacho mikono yako ilikiumba.
Job 14:49. So he will die, he will sleep, and Christ desires, he longs to be with his people.
Kwa hivyo atakufa, atalala, na Kristo anaona shauku, anatamani kuwa na watu wake.
He cannot wait for the day of the resurrection.
Anasubiri kwa hamu siku ya ufufuo.
So the dead sleep in Christ, and on the day of the resurrection, Jesus says, come forth, I'm here.
Kwa hivyo wanaolala katika Kristo na watainuka siku ya ufufuo. Yesu anasema, amkeni, nipo hapa, nao wataamka.
And they wake up. But now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that slept.
Lakini Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na kwa mzaliwa wa kwanza wa hawa waliolala.
For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive.
Kwa Adamu sote tunakufa, lakini katika Kristo wote watatiwa uzima.
Christ the first fruits, afterwards they that are Christ
Kristo ndio mzaliwa wa kwanza, baadaye wote walio ndani ya Kristo katika kuja kwake.
at his coming. Now the Bible says that there was a wave offering, a first fruits offering.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na sadaka ya malimbuko, na Kristo alipofufuka kutoka kwa wafu kulikuwa na mtikisiko, na siku alikufa kulikuwa na mtikisiko.
Now when Christ rose from the dead, there was an earthquake. Or when he died, there was an earthquake. And what happened? Graves opened and the dead rose.
Na nini ilifanyika? Makaburi yalifunguka na waliokufa wakafufuka.
Certainly the dead rose. And
Wachache waliamka, na hawa waliokufa ndio malimbuko ya ufufuo na wako na Kristo mbinguni. Kwa hivyo wengine wako mbinguni sasa hivi, na kuna wengine wachache waliokwenda mbinguni pia. Enoka hakufa, alienda mbinguni, alinyakuliwa. Elija hakufa, alinyakuliwa juu na kwenda mbinguni. Musa alikufa, lakini alifufuliwa kwa sababu kitabu cha Yuda inasema kwamba kulikuwa na majibizano juu yake, na Elija, Musa na Enoka na wengine wachache ambao wanahudumu kama makuhani pamoja na Kristo, kwa sababu kulikuwa kuna wazee 24 kwa pamoja na Kristo katika patakatifu.
Sanctuary, and so there are also
Kwa hivyo wanahudumu katika korti ya mbinguni. Kwa hivyo wengine wanaishi.
I shall be satisfied when I
Nitaridhishwa nitakapoamka katika sura yako.
into likeness of Christ.
Tutabadilishwa tufanane na Kristo. Zaburi 17:15. Katika mwili wangu nitamwona Mungu, nitakayemwona na macho yangu na sio mwingine.
So it's not a ghost.
Kwa hivyo sio mapepo, nitamuona jinsi nilivyo. Fikira ya ajabu hili. Hili tunalowaombeni ni fundisho la Bwana, yaani neno la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumebaki wakati Bwana atakapokuja. Kwa hivyo Bwana anapokuja kutakuwa na wanaoishi ambao wako ndani ya Kristo na kuna wale ambao wamekufa katika Kristo.
Not precede
Hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki dunia, maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
himself will come down
Ndipo waliokufa wakiwa na mwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:15-16.
We so the
Baada ya hiyo, sisi ambaye tuko hai, kwa hivyo walioishi wakati huo watachukuliwa mawinguni kumlaki Bwana hewani.
and are Hebrew parallelism, I'll do
Mawingu kwa mlinganisho wa Kiebrania inasema ni malaika.
So the angels
Kwa hivyo malaika wanawakusanya waliokufa na wanakutana na Bwana mbinguni, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana.
and so
Wathesalonike wa kwanza 4:17. Kwa hivyo ndio fundisho la Biblia. Kristo anarudi, waliokufa katika Kristo wanafufuliwa na walioishi wananyakuliwa, na hakuna anayemtangulia mwingine, wanamkutana Bwana mawinguni.
and knocks
Tutalala sote hadi atakapokuja na kubisha katika milango ya makaburi yetu na kusema, Daktari Martin amka, ndipo nitaamka na kufurahia naye milele. Kitabu hicho ukurasa wa 37. Hiyo ndio fundisho la Martin Luther.
coming in
Msitajabie jambo hili, maana wakati unakuja ambapo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yao nao watafufuka. Yohana 5:28-29. Yeyote aliye na mwana ana uzima huo, asiye na mwana wa Mungu hana uzima.
not have the Son of God, to deal with this 1 John
Tutazungumzia jambo hilo. Yohana wa kwanza 5:12. Kwa yeye aliye mfalme wa milele na asiyekufa, yeye aliye Mungu pekee, kwamba viwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Timotheo wa kwanza 1:17. Mungu hafi, sio sisi. Sisi tuna kutokufa kwa neema.
show you a mystery. We
Sikilizeni nawaambia siri, sisi hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho, kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Wakati gani?
For the trumpet
Wakati wa mbiu ya mwisho. Maana mbiu itakapolia, wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi tutageuzwa. Maana ni lazima kila kiharibikacho kijivalie hali ya kutoharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Wakorintho wa kwanza 15:51. Kwa hivyo tunaangalia kwamba Biblia inazungumza kwa neno moja. Waliokufa kwa imani yao, wakiwa na imani, walikufa kabla ya kupokea mambo hayo, na aliwataja kwamba walikufa bila kupokea ahadi, lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. Waebrania 11:13. Ahadi ya dunia kubadilika inakuja siku za usoni, lakini wafu wenu wataishi, miili yao itafufuka.
coming.
Ninyi mnaokaa katika mavumbi, amkeni mkapiga kelele kwa furaha. Umande wenu ni kama umande wa asubuhi, dunia itawazaa wafu wake. Isaya 26:19. Fundisho la Biblia liko wazi. Yesu akamwambia, mimi ni ufufuo wa uzima, aliyeniamini mimi hata kama amekufa ataishi tena. Kwa hivyo Kuna mafundisho haya mawili.
Where it talks about
Je, mafungu yale ya Biblia ambayo inazungumzia Gehenna, kuzimu na mambo haya, mambo ya kufurahisha.
of these interesting things. What
Nini kinafanyika kwa walio wa dhambi?
happened to them? What is all this about? Revelation 6:16 and 7.
Mambo haya yanahusu nini? Ufunuo unasemaje?
And he said to the mountains and the rocks,
Wakaiambia hiyo milima na hayo majabali, tuangukieni mkatufiche mbali na yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na mbali na ghadhabu ya mwana-kondoo, maana siku maalum ya ghadhabu yake imefika, nani awezaye kuikabili?
and hide us from the face of him that sitteth on the and from the wrath of the Lamb, for the
Kwa hivyo kuna sehemu fulani ya waliokufa katika Kristo, na wenye haki wananyakuliwa pamoja nao na kutana na Bwana mawinguni.
the dead rise, translated together to meet another class, the living wicked and the dead wicked.
Na kuna kikundi kingine, yani walishio lakini wa dhambi na waliokufa wa dhambi.
28, and fear not them which kill the body, but are not able to the nefesh, the living entity, but rather fear him which is able to
10:28 Mathayo, msiogope wale wauao mwili, lakini hawawezi kuua nafsi. Yani hiyo kitu kinachoishi. Afadhali zaidi kumwogopa yule awezaye kuangamiza mwili pamoja na nafsi katika moto wa jehanamu.
Well, the word used there is Gehenna.
Fundisho la jehanamu, neno linalotumika pale ni Gehenna.
What does it mean?
Gehenna inamaanisha nini?
Let's have a look. Gehenna.
Hebu tuangalie Gehenna.
Hebrew origin. Hell is the place of punishment called Gehenna.
Neno la Kiebrania, jehanamu ni mahala pa hukumu ijayo itwayo Gehena au moto wa Gehena.
Gehenna of This was originally the valley of Hinnom, south of Jerusalem, where the filth and the dead animals of the city
Hiyo ilikuwa ni bonde la Hinom kusini mwa Yerusalemu, ambapo wanyama wachafu walitupwa na kuchomwa, linalowakilisha watenda dhambi na kuharibiwa kwao siku za usoni.
the fit symbol of the wicked and their future. So there you have the concordance explanation.
Kwa hivyo hapa kuna mlinganisho wa mambo haya.
So the word refers to the where the dead bodies were burned.
Kwa hivyo neno inatumika kuhusu bonde lililokuwa linatumia kuchoma miili.
By the way, how long did those bodies burn?
Je, ilichukua muda gani kwa miili hii kuchomeka?
Until they were gone, until they were burnt down.
Hadi zilipokwisha kabisa, hadi zilipochomwa zote.
Now the Greek, Hades, the Hebrew, which is used in the Bible and which is often referred to as hell, the doctrine of hell, the place of the dead, the grave.
Wagiriki neno Hades na neno Sheol ambayo inatumika katika Biblia sana sana kama jehanamu, ni sehemu ya wafu ambaye ni kaburi.
Pit, into Sheol, You go down
Unaingia katika shimo, unaingia Sheol, unaingia katika kaburi, unaingia katika kuzimu, yani ni kaburi, na inatafsiriwa kama kuzimu.
the grave, and it's often translated also hell. So here you have two possibilities of this doctrine of hell.
Kwa hivyo kuna uwezekano mbili ya fundisho hili ya kuzimu.
The one is Gehenna, this fire, which was a symbol of the valley of Hinnom, and the other one is Hades.
Moja ni Gehenna, yani moto huu unaochoma, ambayo ilikuwa ni ishara ya bonde la Hinom, na kuna Hades au Sheol.
Then he shall say unto them on his left hand, ye cursed, everlasting prepared for the devil and his angels.
Kisha atamwambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliotayarishwa Ibilisi na malaika wake.
Matthew 25:41. Now what is this everlasting fire?
Mathayo 25:41.
These are the symbols that are
Je, moto huu wa milele ni nini? Hiyo ni ishara ambazo zinatumika kueleza fundisho la jehanamu.
doctrine of hell. Now this is what Hopkins, Catholic doctrine, following.
Hopkins anasema, yani fundisho la Kikatoliki, anasema moshi wa kuchomwa kwao itainuka milele mbele ya waliobarikiwa, mbele ya macho yao tabia ya Mungu itaonyeshwa na utukufu itawaridhia wateule.
The smoke of their torment shall ascend before ever in the sight of This display of the divine character and glory will be in favor of the redeemed. So Catholic doctrine says that if those burning down there, the contrast between the redeemed and those burning is very great and is in favor of the redeemed.
Kwa hivyo fundisho la Kikatoliki linasema kwamba wanaochomeka hapa chini kinyume na waliookolewa, na wanaochomwa hapa ni kubwa sana, na itawaridhia waliokombolewa na kuwaburudisha sana.
Most entertaining and give the highest pleasure to those who love be So if I have my daughter or my or one of them down there, this will give me the greatest pleasure while I sit in heaven and watch them pits.
Jambo la kushangaza, na kuwapa raha wao waliompenda Bwana. Hilo litakuwa jambo la kushangaza. Ikiwa na binti yangu ambayo yuko hapa chini, hiyo itaniridhisha. Nitaangalia mbinguni na kuona wanachomwa na kufurahia.
Shall the eternal torment and fire be extinguished to be a great measure put an end to the happiness and glory of the blessed?
Jambo linachosha. Je, moto huo utazimika? Kwa kiwango kikubwa italeta hatima ya furaha na utukufu wa waliokombolewa.
It's a very warped idea of blessing and happiness. It's a pretty sick idea.
Hiyo ni fundisho mbaya kabisa, fundisho legelege.
So this idea of the eternally damned and the eternally blessed is a Roman Catholic concept.
Kwa hivyo fundisho hili la kuchomwa milele ni fundisho kuu la Wakatoliki.
Ezekiel 33:11 says, as I live, the Lord, I have no pleasure in the death of
Ezekieli 31:11, hakika kama mimi niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, sifurahii kifo cha mtu, cha watu waovu.
God doesn't take pleasure in them dying, but turn from his way and live.
Mungu hafurahii watu wakifa, bali kwamba wageuke kutoka katika njia zao mbaya wapate kuishi.
Turn ye, turn ye from your evil ways, for why will you die, O house of Israel?
Geukeni, geukeshi kutoka katika njia zenu mbaya.
God is not this character.
Kwa nini mkafe, ee nyumba ya Israeli?
I have no pleasure in the death of him that dieth.
Mungu hana tabia kama hii. Sifurahii kifo cha mtu awaye yote afarikie katika uovu.
18:32. Sword in the heart of this Catholic doctrine.
Ezekieli 18:32. Hii ni pigo katika fundisho ile ya Kikatoliki.
Catholic religion, Martin Made 2:9, the Council of Trent decided in purgatory the souls can themselves debt only by.
Fundisho la Kikatoliki nasema mkutano wa Trent uliamua katika purgatory nafsi yaweza kupanguza deni kupitia mateso.
So here it's called an oven, sort of in
Kwa hivyo hili ni fundisho lingine kwamba kuna sehemu fulani, kwamba kuna moto wa milele, lakini kuna sehemu unapoenda na kupangusa damu zangu, kwamba Mungu aweza kusamea katika hali hiyo.
You have eternal torment. So bad, burn off some of your forgives you or he does. And the unrighteous man
Mtu mwovu na aache njia yake, na mtu mbaya na aiache mawazo yake, yeye na amrudie Bwana naye atamrehemu kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
7, is that right or not?
Isaya 57:7, 55:7.
Abundantly. As far as the east is from the west, sins from you.
Atakusamehea kabisa kama ilivyo magharibi kutoka mashariki, atakuondolea dhambi yako.
You would burn off the rest
Hakuna sehemu ambapo unaenda tu kuchoma dhambi zako ambaye haukuwa umeyaondoa.
So the doctrine of biblical.
Kwa hivyo fundisho la purgatory haiendeni sawasawa na Biblia.
Man and Lazarus, already Jesus was talking
Je, fundisho lile la Lazaro na mtu yule tajiri, tumeweza kueleza mambo haya kwamba Yesu alikuwa anazungumza kwa Mafarisayo na Masadukayo, na Masadukayo walikuwa wamefundisha kwamba ukifa unaenda mbinguni moja kwa moja ama jehanamu.
died, to hell.
Hiyo ilikuwa ni fundisho la Kialexandria, kwa sababu hapo ndio waliojifundisha, na walifundisha kwamba ungeenda katika kifua cha Abrahamu.
We said taught that they were going to the Jesus takes their story.
Na Yesu hapa anachukua kisa chao na kuipindua juu chini. Walifundisha kwamba ikiwa wewe ni mkubwa na mzuri duniani, na ikiwa ulizaliwa katika taifa au watu waliochaguliwa, basi ungeenda moja kwa moja katika kifua cha Abrahamu.
Well, Jesus takes their
Yesu anachukua fundisho hilo na anachukua kila kitu walichokiamini na kuibadilisha.
everything they
Huyu mtu tajiri anaenda katika sehemu mbaya, anasimamia Israeli waliokuwa na ujuzi huu wote, na huyu mtu maskini aliyekuwa na magonjwa haya, ambaye ni mdhambi, ambaye alikula mabaki kutoka katika meza ya Israeli, alienda katika kifua cha Abrahamu.
he received to Abraham's then down there he said,
Na walio hapa chini, aliyekuwa chini hapa anasema, Baba Abrahamu, Baba Abrahamu, tafadhali, je, si nitume mtu pale na kuwa ndugu zangu ili waweze kupata onyo?
not just send someone a message that wrong with that story.
Kuna tatizo gani na kisa hili?
Firstly,
Kuna watu wanaifanya kisa cha halali, lakini jambo la kwanza ni kwamba ati waliokufa wote wako katika kifua cha Abrahamu. Hapana. Ya pili ni kwamba anaomba akimuomba Abrahamu. Hii ni kuabudu waliokufa.
those doctrines strike directly at the heart of
Kwa hivyo fundisho hili ilikuwa ni pigo katika fundisho ya Wasadukayo na inaiua kabisa. Ni kisa ambayo inabadilisha fundisho ya Wasadukayo juu chini na kuonyesha makosa katika kisa hicho,
story that and shows that the wicked is reserved
kwamba mtu mwovu huepushwa kutoka katika siku ya maafa, kwamba huokolewa kutoka katika siku ya ghadhabu.
destruction. They shall
Ayubu 21:30.
In the Bible,
Katika Biblia lazima uweke haya mafungu yote kwa pamoja, na yale mafungu yaliyo wazi yaweze kueleza yale mengine.
and they shall
Na hawa huenda kwenye moto wa milele,
punishment, but the
na wenye haki kwa uzima wa milele.
Now the question is the punishment
Swali ni hili: je, ile adhabu itaendelea milele au yale matokeo ya adhabu hiyo ndiyo ya milele?
ever, is the consequence of the eternal?
Hiyo ndio swali ambayo tunafaa tujibu. Kifo na kuzimu vikatupwa kwenye ziwa la moto. Hili ndilo kifo cha pili.
The second. So the first
Kwa hivyo kifo cha kwanza ni ile ambacho tunakufa,
then you can be
na baadaye unafufuliwa kwenda katika hukumu, na ziwa la moto ni kifo cha pili. Kwa hivyo unakufa mara ya pili, na yeyote aliyepatikana hajaandikwa katika kitabu cha uzima alitupa katika ziwa la moto, ambayo ni nini? Ni kifo cha pili.
So how long
So kwa hivyo hawa walichomwa kwa muda kiasi gani? Je, ni mateso ya milele ama matokeo ndiyo ya milele? Lakini waovu wataangamia, adui za Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, watatoweka kama moshi
away.
na kutoweka kabisa. Zaburi 37:20. Biblia inasema kwamba watachomwa na watachomwa waondoke kabisa. Kwa hivyo athari za moto, yani ya Gehena, sawasawa na wale wanyama walichomwa na kuchomwa kabisa hadi wakatoweka, wataangamizwa, watachomwa, na wataliwa kabisa.
And fire came down devoured them.
Lakini moto ulishuka kutoka mbinguni ukawaangamiza.
Revelation 29.
Ufunuo 29.
So they will be consumed.
Kwa hivyo wataangamizwa kabisa.
The day cometh that shall burn as an oven, and all the proud and all that do iniquity shall be stubble.
Hakika siku inakuja itawaka kama tanuru, wote wenye kiburi na kila mtenda mabaya watakuwa mabua makavu, na siku ile inayokuja itawawasha moto, asema Bwana Mwenyezi.
And the day that cometh shall burn them up, says the Lord of hosts, that it shall leave them neither root nor branch.
Hakuna mzizi wala tawi litakalosalia kwao.
Malachi 4:1. They shall burn away.
Malaki 4:1. Watachomeka kabisa.
Examples in the Bible?
Mifano katika Biblia, Mungu aliadhibu miji ya Sodoma na Gomora, ikaiteketeza kwa moto, akaifanya iwe mfano wa mambo yatakayowapata watu wasiomcha Mungu.
Sodom and Gomorrah condemned with an overthrow, an example, unto those that ungodly. Now, they suffered the consequences of eternal fire.
Petro wa pili 2:6. Walichomeka moto wa milele.
Did the fire burn eternally?
Je, moto huu ulizidi kuchomeka, kuwaka, ama matokeo ndiyo yanayoendelea?
Eternally Sodom and Gomorrah. Is Sodom and Gomorrah still burning up?
Je, Sodoma na Gomora wanachomeka?
No. It is gone for
Hapana, wameondoka kabisa milele.
forever. That's the Hebrew concept of forever, forever.
Hiyo ndiyo dhana ya Kiebrania kuhusu milele na milele.
The concept is consequence is forever.
Yaani fundisho ni kwamba yale athari ndiyo ya milele.
Remember that Sodom and Gomorrah, this is Judah.
Kumbukeni pia Sodoma na Gomora na miji ya kando kando yake, wenyeji wake walifanya kama wale malaika, walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume na maumbile, wakapewa hukumu ya moto wa milele iwe onyo kwa watu wote.
Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them, they did themselves over to fornication, living after strange are set forth as an example, suffering the vengeance of eternal fire.
Ni mfano wa umilele wa hukumu hiyo.
It's an example of the eternity of that judgment. They shall as though they had not been.
Ni kama hawakuwepo.
Obadiah 16.
Obadia 16. Kwa hivyo hawa dhambi siku moja wataangamia na wataondoka kabisa.
In other words, the wicked will one day perish and be gone.
Mungu hawachomi milele na milele.
God does not burn them forever and ever and ever. How incredibly unjust that would be.
Itakuwa ni kutotenda haki kwamba kwa maisha mafupi haya ya kutenda mabaya waweze kuteswa milele na milele.
For a short life of wrongdoing to be eternally tormented. That's not the character of God.
Hiyo ndio sio tabia ya Mungu. Hiyo ni tabia ule mwingine.
That's the character of another one. The Bible does not teach that.
Biblia haifundishi hilo.
The Bible is distorted
Biblia imenukuliwa vibaya na kuleta mafundisho kama haya.
teaching that it doesn't teach that.
Kisha ninyi mtawakanyaga waovu, watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu siku ile mtakayofanya mambo haya, asema Bwana.
And ye shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet in the day you do them, says the Lord of hosts.
Kwa hivyo ile ndio fundisho.
Bottom line, if you have Christ, you rise in the resurrection.
Ikiwa una Kristo utainuka katika kufufuka, na ikiwa wewe unaishi anapokuja utanyakuliwa juu pamoja na wenye haki na kumkutana Bwana mawinguni, na wanaishi pamoja naye milele.
If you are alive when he comes, you will be translated together with the righteous. They meet the Lord in the air and they live forever. In Christ there is life.
Katika Kristo kuna uzima.
Without Christ there is no life.
Bila Kristo hamna uzima, kuna kifo.
There is death. You will rise, you will be judged, you will know why you will not have eternal life.
Mtainuka, mtahukumiwa, mtajua kwa nini hamtakuwa na uzima wa milele.
Fire comes down from heaven.
Moto unashuka kutoka mbinguni,
You suffer the torment of Gehenna.
mnateswa katika jehanamu na kuondolewa kabisa jinsi ilivyo.
That is being extinguished. Just like that. For how long?
Kwa muda kiasi gani? Milele, milele.
Forever. And you shall trample they shall be ashes under the soles of your feet in the day which I prepare, says the Lord.
Mtawakanyaga waovu nao watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu siku ile nitakayofanya Bwana.
Malachi 4:30.
Malaki 4:3. Nini nafanyika kwa shetani?
Does he live forever?
Je, anaishi milele?
Are we ever and ever and ever going to be reminded of the wickedness and the sinfulness of this planet?
Je, tutakumbushwa uovu wa ulimwengu huu?
Ezekiel 28,
Ezekieli 28:18-19 sema, kwa hivyo nilifanya moto utoke ndani yako, akizungumzia shetani, nao utakuteketeza, nami nitakufanya majivu juu ya nchi machoni pa watu wote waliokutazama, nao
And I will bring upon the earth in the sight of all that behold you, and never shalt thou be anymore.
hutakuwepo tena milele.
Is that clear?
Je, jambo hili si wazi?
It's so plain.
Ni wazi kabisa, lakini inaharibiwa kabisa ikiwa utataka.
But it can be readily if you want.
Nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake.
The works that are therein shall be burned up. This earth is going to be cleansed by fire.
Dunia hii itatakaswa kwa moto.
3:10.
Petro wa pili 3:10.
The Lord is not slack concerning
Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi kama wengine wanavyofikiri kuwa atakawia.
but is long not willing
Yeye anasubiri kwa ajili yenu, maana hapendi hata mmoja wenu apate kupotea, bali huwavuta wote wapate kutubu.
come to chance. You have this life. Make a decision.
Muda huu ni wa kutubu.
And at the end of this life, Christ, or you are not in Christ.
Na baada ya maisha haya utakuwa kwa Kristo ama utakuwa nje.
If you are in Christ, you have life.
Ikiwa una Kristo una uzima, na ikiwa uko nje ya Kristo hauna uzima.
If you're not in Christ, you don't have life. They shall come back, they that good unto the resurrection of life,
Nao watafufuka wale waliotenda mema watafufuka na kuishi, Na wale waliotenda maovu watafufuka na kuhukumiwa.
Unto resurrection damnation. John 5.
Yohana 5:29.
Is that plain?
Jambo wazi kabisa.
I think it's very For the trumpet shall
Nadhani iko wazi. Wakati wa mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua, maana mbiu itakapolia wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena. Sisi tutageuza.
then shall be past the saying that
Ndipo litatimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika.
swallowed up victory. 1 Corinthians 15.
Wakorintho wa kwanza 15:52-54.
And then,
Baadaye,
once sin is removed,
baada ya dhambi imeondolewa na watenda dhambi wameondolewa, mashetani watakuwa wameondolewa milele.
demons been removed. God recreates the planet.
Mungu anaumba ulimwengu upya. Kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya.
And I saw a new heaven and a new earth. For the first
Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwepo.
nor and the sky shall wipe away all from their
Na Mungu atafuta machozi yao, maana hayatakuwepo tena mambo ya zamani tena na uchungu wao.
no more
Kwa hivyo, licha kuwa mbinguni na kuwaona wadhambi wakichomeka milele, ili uweze kufurahia kwa sababu ya mateso yao, hakuna fundisho legelege kama hii katika Biblia.
So rather than being in heaven for all, so that you can there's no such that's a doctrine of paganism, and it comes all the way from Babylon
Hiyo ni fundisho ya kipagani na inatoka kutoka Babiloni na inafundishwa katika ulimwengu wa sasa na inaaminiwa na ulimwengu na kila dini, hata dini za Kikristo.
in the world and believed in the world virtually every religious system, including mainline Christianity. And mainline Christianity has gone so far bringing pagan that in the cathedrals of the world, walking temples of
Na Ukristo umeenda sana hata kuleta mambo ya kipagani, ili katika makanisa ya dunia hii unatembea juu ya hekalu za kipagani wakimwabudu Anubis, sio ibada ya Kristo.
worship of Anubis, not the worship of Christ. You are mutually
Zote ni tofauti. Na Kristo anaahidi kwamba ikiwa hata una huzuni, kutakuwa na huzuni hadi wakati wa mwisho.
And Christ that even if you are sad, there will be tears this moment. Christ will wipe the tears off your eyes, and then there will be peace, happiness, and no more sin.
Kristo atafuta machozi yenu yote, na kutakuwako na amani na furaha, na hakutakuwako na dhambi tena katika ulimwengu huu. Hiyo ndio fundisho ya Biblia kuhusu kufa.
Biblical teaching. Now tomorrow, we can deal with
Kesho tutaweza kuzungumzia harakati za wa New Age, na baadaye tutaangalia mionekano hii za kushangaza tunazoziona siku ya leo.
we can look at these satanic manifestations today. I will show you videos tomorrow.
Nitakuonyesha filamu kesho, mambo ambayo haujawahi kuyasikia kabla, na nitakuonyesha mambo ambayo watu hawa wanamwabudu ni nani, kwa sababu wanamtaja kwa jina.
I will show you things that probably heard of before. And I will show you things who these people worship, because they mention
Na sizungumzia watu wadogo tu, nazungumzia watu wakuu wa ulimwengu huu.
And I'm not talking about prominent people of this world. Don't miss tomorrow's lesson.
Usikose fundisho la kesho.
And come and look at the deception that Satan has prepared for the last days.
Njoo ukaangalie uongo ambayo shetani ameuandaa kwa ajili ya siku za mwisho.
But if you believe what was on the was in the Bible,
Lakini ukiwa utaamini mambo yaliyo katika fundisho ya siku ya leo, utaangalia uongo huu.
deception. May the Lord bless on
Mungu akubariki unapofikiria kuhusu mambo haya.
even if you grasp tomorrow, and let look
Na hata kama haukuelewa kwa jumla, njoo kesho na wacha tuangalie katika uongo huu.
we're going
Tunaingia katika mambo ya siku za mwisho sasa. Ni mambo makubwa katika hotuba.
These are going to thunderous lectures.
Asante kwa kuja.